Kitabu kipi umesoma secondary school?
Kidagaa kimemuozea. Kama vile kidagaa iliozea Rais Ruto wa Ol Kalou.
Mimi nilisoma kitabu naitwa Shamba la Wanyama. Shamba la Wanyama, wanyama walikuwa wana protest against human being. Unajua after the win, who became the leader? Nguruwe. Ndugu ya warthog.
Ni warthog. Wakikuyu wanaitaka wathogo.
Leo tu ndiye ameingia kiti. Kesho yake aliamka saa 5 mchana. Ukiangalia politicians wetu, most of them ni ule alikuwa king, ule alikuwa king shamba la.
Your train of thought.
Kama kuna mtu anaweza pata kitabu inaitwa Shamba la Wanyama, nunua kitabu, soma Shamba la Wanyama ama The Animal Farm. Relate to our leaders. Sit down, make your decision. Do you want to die because of someone who does not know you, or do you want to live?
Hii 500 unapewa, what can it do in your life?
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Yes bwana DOG.
Mambo vipi?
Unasemaje bro?
Sina nani.
Jana ulinipeleka mbio hapa kwa hii mambo ya siasa. Mimi najaribu kutetea wananchi na wewe unatetea serikali bro. Na shida yako ni nini? Wewe unakwanga umelipwa ama ni nini bro?
Sikwagi nimelipwa.
Ni passion.
Hakuna vile naweza jifunga.
Uko na passion ya kusupport WSR.
Hakuna vile naweza jifunga macho ati sioni vitu zinaendelea.
Why are you always the devil's advocate?
So government is devil or
Si ndio inatusumbua sana.
Kama dharau bro.
Anyway, wacha to introduce show.
Yes.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast, and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Yes bwana DOG. Leo mimi nataka unipeleke na mtaratara. Mimi leo ni kama mimi ndio nimeingia hiyo pepo ya No Idea. Ni kama imeniingia.
Idea zimeenda kabisa.
Zimezidi.
Idea haziwezi enda bro.
Zimezidi bro.
Ziende wapi? Na story ni kawaida.
The king of umbea. Wanasemanga
Ehe.
umbea ama udaku haipendi uzembe.
Kabisa. Kabisa utakosa kuingiana na watu.
Yes.
Kama una udaku huwezi ingiana na watu.
Kwanza watu wanapenda mshene bro.
Exactly. Na ndio maana msema ukweli watu hawampendi.
Unajaribu kusema nini?
Msema ukweli watu hawampendi.
Unajaribu kusema wewe ndio unasema ukweli tayari watu wataki kusikia.
Azi, mimi nasema tu msema ukweli watu hawapendi.
Oh, alhamdulillah.
Yes kabisa. Now Akali,
Yes.
kitabu kipi umesoma secondary school ya Kiswahili?
Mimi ya Kiswahili nimesoma kitabu inaitwa Mstahiki Meya. Nikasoma, lakini unajua Mstahiki Meya sisi hatukuifanya. Tulisoma tu, but by the time tunafika form 3 tukaambiwa to drop. But kuna ingine nimesoma inajiita Kidagaa Kimemuozea. Kama vile kidagaa iliozea Rais Ruto wa Ol Kalou.
Kweli ilikuwa daga yake.
Sasa pale State House kidagaa kimewaozea.
Kweli eh? Umewahi sikia mchimba kaburi ingia mwenyewe?
Ndio hiyo walichimba huko Ol Kalou wakaingia.
Watu wa Ol Kalou wamechimba.
Watu wa Ol Kalou
Watu wa Ol Kalou ndio wamechimba kaburi sasa.
wamechimba aje bro?
Wakaingia ndani. Now,
Wame make decision na anger.
a wrong decision out of anger.
They were not in their sober minds.
Exactly. Ama walidanganywa. Ama waliweka ukabila.
Mbona unasema hivyo ndugu yangu?
That story for another day. Now, mimi nilisoma kitabu inaitwa Shamba la Wanyama.
Okay. Shamba la Wanyama. Ilikuwa na wanyama wagani hawa bro?
Huko inaitwa The Animal Farm.
Oh. Ilikuwa both English and Swahili.
Kizungu. Yes. Think wakina Peter walifanya The Animal Farm.
Oh, the Animal Farm.
Mi nilisoma yenye inaitwa Shamba la Wanyama.
Tell me about the book, bro.
Shamba la Wanyama, wanyama walikuwa wana protest against human being.
That's funny, eh?
So ilikuwa vita mara kwa mara because binadamu ananyonya wanyama.
Yes.
You get it? Ukiangalia punda, tunatumia punda sana kubeba mzigo, kufanya nini, kufanya nini.
Yes.
Do we care about the donkey? Au hatujali?
Hata kama mgongo imeisha ngozi, si tunambebesha tu.
Hey, bana. Bana jo.
Alafu badala hata tutafute ati wapi anaweza kula vizuri asikie raha, we don't care.
We don't care.
Farasi ni mnyama mrembo sana.
Mhm.
Though huyo at least watu wamefuga wanafagia kwake nini nini,
Yes. Mhm.
lakini tunamtumia pia vibaya.
Mhm.
Now ng'ombe tunanyima mtoto maziwa, tunakamua, tunatengeneza adila, tunakunywa adila na viazi vitamu.
Nitakwambia quote ya wanyama tukimaliza. Tuta crown nayo.
Exactly.
Mm.
So they were protesting about this leadership of human being.
Mm.
Bro,
Mhm.
wanyama ni wale wale, wanasemaga nyani ni wale wale, msituni tu ndio tofauti.
Mm.
Walipigana,
Mm.
wakina ng'ombe wanapiga pembe kabisa hapo.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na farasi wawili,
Mm.
mmoja mrembo, hataki mambo mengi, yeye akiamka tu yeye tu ni kujipodoa.
Mm. Mm. Yeye ni slay queen.
Watu wanapigana huko nje, ni kujipodoa, kujiangalia kwa kioo.
Self love. Wanasemanga self love.
Mwingine anapiga kupiga kule nje, huyu anajiangalia kwa kioo, anaambia yule mwingine,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
tuliza, acha kupigana sana, sio we peke yako, watu ni wengi, kwa nini we tu ndio unakuwaga front line ya battle all the time, all the time?
Mm. Wewe ndio baadhi. Mm.
Huyu anamwambiaje?
Mm.
Nitajitahidi zaidi.
Mm.
We jitahidi zaidi. Alimwambiaga siku moja utafanya kazi, utazeeka, utachoka, utakufa na utazikwa na hakuna mtu atakukumbuka.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Exactly.
Now, baada ya wanyama kufaulu, hiyo sasa inaitwaje?
Mm. Success ama ni win ama ni.
Kudetach.
Oh, the law of detachment.
Ile sheria ilikuwa ya kwanza ni kwamba
Mm.
wanyama wote ni sawa.
Mhm.
You get it?
Yes, sir.
All animals are equal.
Mm.
Ya kwamba hakuna kitu kama ule, okay, kutakuwa na kiongozi, but huyo kiongozi ni kaa nyinyi tu.
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa ni ndoto.
Hey.
Hakuna kubugia mvinyo kama vile binadamu amekuwa akifanya.
Mm. Mm. Mm-hmm. Binadamu anatumiwa as a bad example.
Kumbe ni ndoto tu.
Eh.
Unajua, after the win, who became the leader?
Eh. Mm-hmm.
Nguruwe.
Kwa nini?
Sasa si ndiye amechaguliwa?
Eh.
Yaani kati ya wanyama wote hawa tunafuga,
Wakaangalia wakaona huyu poko huyu. Pork meat.
huyu jamaa ndiye anatuongoza, ndugu ya warthog.
Ni nguruwe wathogo. Huyu ni warthog. Wakikuyu wanaitaka wathogo. Ndio ngiri.
Jeff aliitaga hiyo kitu.
Mm.
Jalasa alifikiria sana, huyu anaweza kuwa mnyama gani?
At warthog.
What did you say? A warthog, man.
Eh.
What? A warthog.
Wathogo.
What are you saying?
Mm. Mm.
Ndio Jalasa alifikiria akauliza warthog.
Mm. Ndio mimi nashindwa rada gani jo.
Huyu wa nyumbani, wacha ule kasongo.
Mm.
Huyu wa nyumbani sasa ndiye alifaulu kuwa nini?
Yes. Mhm.
Kiongozi.
Mm.
So he became a leader, which means family sasa ni first family or royal family.
Mhm.
Bro, leo tu ndiye ameingia kiti.
Mhm.
Kesho yake aliamka saa 5 mchana.
Comfort zone.
Siasa yeye ni kiongozi.
Eh.
Nani anaweza ni direct?
Ah ah.
Hakuna.
Yeye ndo anawapanga.
Exactly.
Mm.
Ndio watu wakaangalia wakaona, kumbe hapa hakuna tofauti.
Mm. Hakuna kitu hapo.
Alipoulizwa, sheria iligeuka ikasema wanyama wote ni sawa, lakini wengine ni sawa zaidi.
Mm. Mm. Mhm. Eh, hapo tena kuna swala ibuka. Mhm.
Now,
Mhm.
right now you are almost a senior citizen.
Yes, I am.
Ushaishi hii dunia.
Mm.
Tuondoe miaka zako 20 ya ujana, Tuseme uko na miaka 10 ya mtu mature.
Mhm. Mhm. Yes, man.
Kwa hiyo ushaona hii Kenya. How can you relate my story about Shamba la Wanyama na our politicians?
Nishapona. Ah, tamu kabisa. Our politicians, eh? Unajua kama for example, wacha napenda kutumia sana hii kiti ya Nairobi constituency hii.
Exactly.
Bro, bwana, ukiona mtu akitafuta kiti cha ugavana, bro, the kind of promises you see out here. Hey. Nitafanya nini? Sakaja alikuwa anasema ataweka trains. Train bro, train za kuleta wasee ikiwa drop kwa nini? Kwa estates. Unasikia sijui maji itakuwa sijui nini, oh, kutakuwa na specific buses za kutoka hapa, electric buses. What are we having in our town today?
But nishaona tu buses funny funny hapa.
To electric ama to gari?
Zile ni electric kweli? Zimechorwa hii mstari ya railway.
Bro, do you know in 2019 NYS ilikuwa inabeba watu na 10 bob from their real estate. Mimi I'm one of them.
Ah, nakumbuka hiyo buses.
Unakumbuka?
Where did they go to?
I don't know, zimejaa huko NYS hapa survey hapa.
Zilisha fail.
Zimejaa hapo, zimefail zote bro. I don't know what happened. You know,
Ah, hiyo ni mtu ameground hizo gari.
ukianalyze hiyo kitu, mbona zifail, inamaanisha even though yenye zina make mtu anakula. So hakuna maintenance.
Exactly, so maintenance hakuna.
So what I'm trying to say ni nikijaribu kurelate hiyo story na relate kabisa na the current leadership yenye tuko nayo hii ya si hata nimetumia Nairobi as an example, but the larger Kenya.
Na sio leadership ya UDA, ni leadership ya viongozi wetu kama Kenya.
Mimi sijataja UDA.
Nataka watu wakuelewe vizuri, watu audience wakuelewe ya kwamba you are not talking about the UDA leadership, but you are talking about leadership in general.
Oh yes. Yes.
Ulichaguliwa na Wiper, ulichaguliwa na ODM, ulichaguliwa na
Party.
People's something party, ulichaguliwa na Ford, Safina.
Safina.
They are all like that.
Yes.
Tuendelee.
Sasa bro, unauzia watu woga bro. Do you know watu? Can you imagine? Wakati mzee anataka kiti da, anakukuta mpaka kwako. Anakuja mpaka kwako. Yaani anarudi chini sana to the level of a child just to prove to you that he is a good person and he deserves the seat. Buda akishapewa hivi ndio hii. Simu inanyongwa.
Talking of that, you've reminded me of one Hassan, Mohamed Hassan. Hassan, Yusuf Hassan Kamukunji.
Yusuf Hassan wa Kamkunji. Yes.
Bado yeye ndio MP to date.
Exactly. Yes. Sijui kama narudi juu. Nimeona miaka inakataa. But in politics you never say never.
He's not that old. He's not that old.
Mugabe siku zote.
He's not that old. I think ni lifestyle because unajua jamaa alikuwa casualty kwa zile grenades za Eastleigh.
Oh, okay.
Yes. So maybe ni health tu ndio inamsumbua, but he's not that old.
Aha.
If he's old, he should be 62. Now, talking of that, politicians coming as low as reaching your doorstep.
Yes. Wanaweza hata kukupanguza miguu.
It reminds me of a by-election of Kamkunji.
Yes.
The first time Yusuf Hassan is making it to the parliament, the race was a bit tough.
Okay.
It was him, it was the late John. Huyu jamaa alikuwa Muislamu na anaitwa Johnny. Huyu jamaa mrefu alikufa na nini imemuua juzi tu, I think last year.
Jonte.
What was it? What was it? Sikumbuki vizuri, but tunaona tu social media ati John is no more, John is no more. Then kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa nani? He's also a young politician. He could be in his early 50s now. Na amekuwa MP Kamkunji pia. Alikuwa jamaa mmoja no nonsense. Nakumbuka kuna siku alinyang'anya Naman Nyaga microphone on the dais. Alikuwa anaitwa nani? So Johnny was campaigning and this other guy was campaigning. What was his name? Now, Yusuf Hassan also. These are from one ethnicity. This other guy was a Kikuyu. But unajua population kubwa Kamukunji ni Somali. Then being that wako wengi wameasimilia tata sisi pia tumekuwa Waislamu.
Wametuchocha.
Because Johnny alikuwa anajulikana ndio atafanya nini, ndio anaweza win, because previously the massive ODM, he also vied for it na alilose to this guy, nasahau jina.
Tangi.
Now yeye alikuwa na kampeni ya kawaida. Yusuf alikuwa anafanya door to door, bro.
Anakukuta manze, anakuchapia reality.
Afu unajua Kamukunji si kubwa.
Mi hata nashanganga hizi constituencies za Nairobi, are they really constituency? Mahali unarusha mawe inafika pale heka moja ishakuwa constituency.
Haiko kubwa hadi leo. Yaani jamaa alikuwa anaweza campaign constituency yake in one day.
Bana, hiyo hizi vitu za Nairobi zinafaa zikatwa katwe zote wapigwe UMCA.
Sio kukatwa katwa, zinafaa zirudishwe, ziunganishwe ziwe constituency moja kubwa.
Nairobi inafaa ikuwe constituency tu moja.
Cause unaniambia ati hapa pale tupo ni Starehe, ati hapa ni Starehe constituency,
Ati Ruaraka. Ati.
na ukivuka tu hapa ziwani ni Kamukunji constituency. Na hii Starehe haijaenda mbali, hii Starehe imeenda mpaka State House. Starehe hata State House sidhani huko, sijui ni
State House mba. State House unaweza pata ni constituency.
Dagoretti something.
Unaweza pata ni ya nani yenye Simba Arati alikuwa anashughulika.
Huyu jamaa anaitwa Robert Alai.
Dagoretti North. Huyu alikuwa comedian Westland.
Robert Alai huyu blogger.
Robert Alai ni wa Westlands, ni MCA Westlands ama
Ni MCA
Kileleshwa ama ni wapi?
Kileleshwa ama Kilimani or something.
Whatever he is, man.
So huyo sio, hayuko chini ya Starehe constituency. So okay.
Ni nini wanaangalia? Ni watu wengi, population ndio ina determine ama ni regional?
Kitambo hizi constituency zilikuwa kubwa vile unataka. Unaona hii Mathare ilikuwa imeshikana na Ruaraka. Hii Starehe na hii Kamukunji na hii nyingine inaitwa nini? Makadara. Ilikuwa kitu kimoja. Unaona Embakasi East, West, sijui South, North ilikuwaga moja. David Mwenje ndiye alikuwaga MP wa hapo kote. So mwenye aligawanisha hizi vitu ni the late Daniel Toroitich arap Moi. Because in some sectors Kikuyu ni wengi. In some sectors Luos ni wengi. Kwa hiyo hatakuwa na MPs wengi wapi? Bungeni. You get it? So anajua hapa Wakikuyu ni wengi, na iondoa hii section ya Wakikuyu huko na baki na hii mixed nipate kura.
Nawaika mtu kangu hapo.
Yes. Hii ya Wajaluo na ikatanisha hivi pahali Wajaluo wengi kae peke yake nipate hii iwe yangu. That is how he came up with that formula. Now, Yusuf alikuwa anafanya hiyo door to door campaign. I don't know how much he has done to the Kamukunji constituents.
They should tell us in the comment section.
But because ameenda I think 3 times, inamaanisha he has done something to them.
They should tell us. Ni nini na bro, ni nini nafanywangu hapa Eastleigh?
Or is it just a population?
Eastleigh hata sina enjoy benefits za county government ya Nairobi because of its proximity to the CBD.
In Nairobi imedevelop to the CBD.
We jamaa pigangi shughuli. Shughuli gani? Nani alisafisha Eastleigh?
So,
Si ni county?
ni county.
Si yeye. Hakuna kitu amedu jamaa.
Apart from Eastleigh, because Kamukunji sio Eastleigh peke yake. Turuke Shauri Moyo na pia turuke wakina inaitwa nini? Eastleigh.
Kaloleni.
Eastleigh ile ya chini kule ikienda wakina Jericho, Jerusalem huko.
Buruburu.
Si Buruburu, Buruburu ni Makadara. Hizo Eastleigh za huko chini. Are they the same as Eastleigh CBD?
Mbotela. Mbotela iko Makadara.
Mbotela, I think Mbotela ni ya Makadara.
Basi silini but Kamkunji, basi Kamkunji ni kadogo bro.
Ni ndogo, ni ndogo.
Ile si ni kijiji tu.
But I think kuna vile kimepita, sijui, kuna vile kimepita mpaka ndani ya Huruma huku kidogo.
Hakuna.
Ipi mlango kubwa hivi iko wapi?
Huruma hivi kwenda kama imagine hapa kwa chief kiteremka hivyo chini Huruma. Hiyo ni Mathare constituency.
Bas, ni ndogo sana. So
Ule jamaa hana kazi ule. Ni kama alikaa chini akaona hii.
ni population.
Hii nikitaka kuwaweza hii. Wacha niingie door to door. It's easy.
Ni population because Somali ni wengi pale.
Yeah.
So what the illustration umetoa ndio hiyo nilikuwa na support na story ya Yusuf. He went door to door.
Yusuf, yes.
Now ukiangalia politicians wetu, most of them ni ule alikuwa king, ule alikuwa king shamba lao.
Ni makingi meka.
Kwa nini?
Sasa ni kuamka tu saa 5. Sasa haendi chini kwa sasa kumfikia ni mabodyguard.
Kabisa
Nini wewe unasukuma huko unajiuma ulimi.
wanatembeaga wamesha
Wameweka guard. Unapigwa spear moja una meza ulimi una dead.
huu nani?
Unani?
Na yeye angalii na anajua vizuri huu ni akali alikuwa nyuma yangu.
Ai.
Anaingia gari, anachungulia kioo, anaona vile umeanguka, watu wanakuambia mzee pole, mzee pole, achana na politicians nini nini, na wanaishia. Hiyo ndio umbea nimekuwa nayo leo.
Hiyo hata sio mbea. Bro, umefungua macho ya watu sana. Do you know we need to be very wise when we are voting these leaders? I think this narrative should change down. Hii narrative tu ati ya oh, nini nini. How many leaders? Unajua hiyo kwenda kama door to door down kujifanya mzuri is the same thing na kama kuseek sympathy votes. You see these people who have been being voted.
Unakunywa nao uji bila sukari.
Unakumbuka ule kijana alipitanga kura sijui ni wapi? Is one of these Mount Kenya regions. Kijana tu hana anything.
Meru.
Meru mwenye alibaianga gari.
Jamaa alitoka high school, ati alikuwaga na campaign na baiskeli.
Mwenye
Si ni huyo?
what any positive impact he has made today?
Bado yuko parliament?
Ah, nasikia bado ako.
Bado anachaguliwa tu?
Ako.
Ah, mi sijui. Now, yule farasi wangu yule ambaye atajitahidi zaidi ndio hawa vijana wetu ambao tunawaambia jihadhari na politicians na hawasikii.
Yes. Hawa magunza.
Unawafuata wewe, utajitahidi zaidi, unapigwa risasi. Jamaa amebaki, ameingia gari, ameishia.
Anawatumia kama shield. That's a true definition of being used.
Umesahaulika hivyo na ni hivyo. Na some politicians hawatafika hata msiba wako because one, wanaogopa. Two, labda hata wajui unaitwa nani, wewe ulipigwa kwenye vurugu yake. So how will they come? Kuna jamaa ameshutiwa juzi, a very controversial thing, a student.
Exactly. Yes.
Juzi juzi tu. Wewe unaona outcome?
Hii story ilikuwa ya Fikirini.
Fikiri.
Fikirini Jacob. Yes.
Aya, ilikuwa ni walisema doni kidogo, wangepata sijui 190 something, so walikuwa wanaomba waongezewe do. I don't know what transpired. Akashutiwa. Now from the suspects, we are lawyer, hao watu wali insist wapewe do, ambaye walishikana mpaka na bodyguards. So bodyguard mwenye alishuta alikuwa na shoot in the defense.
Yes. Kwanza nasikia hawa vijana hata hawangeshutiwa. It was hiyo tamaa ya shilingi sijui ni milioni 200 yenye ilifanya jamaa shutiwe risasi. Ati aliambiwa hiyo pesa ni kidogo tuwezi gawana sisi wote. Akasema wacha arudi huko Haiti.
Aitishe.
Na hivyo ndo alipokea nini? Alidedi.
Jamaa si alipigwa na alidedi.
What a sad moment. That is so sad.
Kama kuna mtu
Huyo jamaa angeamua akae home, angepigwa risasi.
anakaa home aje na ni student? Kwani watu gani wanatumika sana? Si ni students?
Kama kuna mtu Endelea, bro. I don't want you to lose your train of thought.
Kama kuna mtu anaweza pata kitabu inaitwa Shamba la Wanyama, nunua kitabu, soma Shamba la Wanyama, either Shamba la Wanyama ama The Animal Farm.
Yes. Yes. Yes.
Relate to our leaders, whether it is previous regimes or the current or the next. Relate. Sit down, make your decision.
Exactly.
Do you want to die because of someone who does not know you, or do you want to live? Ukisoma hiyo kitabu utaelewa kabisa na utaona hii ni Kenya. Hii naisoma hii. Hii ni Kenya.
Ni Kenya tupu.
Yaani si kitabu, hii ni Kenya.
And I think it cuts across not only in Kenya but the entire African continent. That's what the politicians do, bro. I don't know what is. Alafu wamehide kwa hii kitu ya democracy. Wanakuambia uko na right to picket. Lakini mkienda nini wao wanaingia kwa hizi ma TX zao wanatoroka.
Tuko na politicians wangapi saizi?
Our constitution is eating us from within, bro.
Ni sisi watu wa kawaida tuna misinterpret than our leaders.
Tumekubali. Kuna mtu alikuwa anasema panzi wawili wapiganapo nyasi ndio huumia.
Na vita ya panzi, furaha kwa nani? Kunguru.
Hiyo methali yangu iko sawa kweli? Mbona naitisha panzi dai?
Fahali wawili wanapopigana nyasi huumia.
Oh, fahali. Bwana, unajua Kiswahili si cha mdomo yangu bwana. Fahali wawili.
Na kuna kitu hiyo nimesahau, kama wewe unaijua, hasira ya mkisi, sijui nini nini.
Mkisi.
Sio mkisi, mkisi ni samaki. Hasira yake ni kitu kwa mvuvi. Sikumbuki ni nini hiyo kwa mvuvi.
Anaweza jangori aingie kwa net. Anaweza jangori aingie kwa net and then anaokotwa tu.
Na mvuvi.
Now, what am I trying to say? Ama kuna kitu nataka kumalizia, bro.
Nilikuwa nasemaje? Sisi we misinterpret the constitution.
Yes.
Politicians knows the constitution. Ndio maana wanatuambia you have the right to picket. Na utawaona wakipicket.
They know.
Hii picketing ni sisi, ni yetu tu sisi watu, sio politicians.
Wanasema you cannot speak while eating. Hiyo ni table manner.
Exactly. Hiyo ni table manners.
What am I trying to say? As No Idea Podcast, we are in a campaign fever, election mode, and what we'll be doing as a now our mandate as a podcast, we are not just here to make noise and go. We are here also to educate and enlighten each and every one of us on the dangers of goonism and lack of peace in campaigns and whatever, whatever. So tutakuwa tunawarushia moja mbili tatu hapa na pale, tukichanuana hapa na pale. Kitu moja mimi naweza waacha nayo ni, na si mimi nimekuja nayo wa kwanza, kila mtu anaiongeanga, tusibleed ndio wa lead,
Kweli kabisa.
au sio? Dani, unataka kuniambia hii 500 unapewa, mtu anapewa giunzi?
Kweli kabisa.
Bro, what can it do in your life?
Ichukue hivi. Umesema SHA haifanyi.
Yes.
Umesema SHA ni hewa tupu. Kwa hiyo haujajiregister.
Hot air. Hot air.
Haujaregister kama member.
Yes.
Asubuhi umeambiwa kuna form ya goonism. Umepewa, umepigwa do. Tao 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 tao. Mnaenda pale. Mnaanza vurugu. Unakatwa mkono. Hiyo pesa inaweza kutibu huu mkono? Hivyo ndio unafaa ureason.
Yes. Haiwezi, bro.
Haiwezi.
Haiwezi, is risk affair. Afadhali hata uende kwa muhindi ufanye kazi ulipwe kitu.
Exactly. Hiyo nguvu siuende ukabebe vitu.
Kwanza kwa muhindi hata ukikatwa mkono wana compensate.
Exactly.
Yes.
Na wanaulizaga, we nataka mimi nalipa wewe leo, au we nataka baada ya wiki, ama hata baada ya mwezi nitalipa wewe tu, pesa yako hapana potea.
Baada ya
Si mama iko nyumbani? Si unga iko kidogo?
Yes.
Si unapata chakula kidogo?
Hiyo ya juu ongeza mama.
Ndio. Now, do you want to crown this episode? Because before you crown the episode, you know that is your nini.
Talk.
I want to say something. Mimi sina la, hapa si advice. Hapa I am setting the pace and the mood for the next episode. Hapo mbele, juu hatujui itakuja nini. Because sisi hata tukiingia hapa leo hatukuwa na idea. Hatuna idea, tunazipatanga tukiwa hapa. Unaona? Now done. Umeongelelea wanyama. Nataka kupeana methali yenye ina set the pace for the next episode yenye tujui itakuwa siku gani.
Tupa. Tupa, tupa.
Venye nimesema ni next, haimaanishi ni kesho.
Sio kesho.
Kesho tunaweza amuka bila idea.
Na tulale.
Iko hivi. There is a proverb that says, sijui ni from which country or county or ethnic group. Inasema, donkeys will always be domesticated while zebra will always be left
In the wilderness.
in the wilderness. Oriti.
Oriti bwana.
Oriti. Adios muchachos.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.